Watoto
Mwalimu.
pumbavu, mbona mmeishia katikati? Nilishawaambia mkijibu mwalimu hapo hapo mnipe na songi langu, mnipigie lijisongi langu. Ina maana nyinyi hamjui kama mimi na hiti sasa hivi. Mimi mjini ndio habari yao. Mwalimu Sele, Mwalimu Selemani. Aya, DJ, twende kazi.
Aselemani we Sele, asele, Sele, Ticha Selemani we Sele, Sele, Sele.
Safi sana Kinjopeko, wewe lazima nikupeleke Wasafi. Una voko, una sauti imenyoka, yani umeimba hata Mbosso akasome. Mbona nyinyi wengine hamjaimba? Aya, wewe Barwanda, hebu nipe Selemani kidogo.
Mwalimu, lakini mimi sijui kuimba, sina voko.
Pumbavu, heti sina voko. Sina voko ndo mdudu gani huyo? Leo hapa utaimba kwenye hili darasa, kila mtu lazima awe mwimbaji. Yaani hadi muhakikishe hii nyimbo ya Sele imeondoka kwenye chat, ndiyo tutaacha zoezi la kuimba. La sivyo hii nyimbo ikiwa ina hiti mtaimba kila siku kwa sababu nimetajwa. Aya, imba hivyo hivyo.
Kamseleleko, kamseleleko.
Mbona kama hiyo nyimbo sijui? Hii kamseleleko inakuwaje kwaje? Nimekuambia nataka uniimbie Selemani, nyimbo inayonihusu Mwalimu Sele, yani unisifie hapo. Aselemani we Sele, nimekuanzishia, endelea, ila acha kwanza. Wewe Kalunde, mbona umekaa kwa unyonge hivyo ueleweki? Nini tatizo? Halafu bado hujanipa songi. Hebu na wewe nipe songi.
Mwalimu samahani, mimi siko sawa, sijisikii vizuri kabisa, yaani sintaweza kuimba. Mzee Popo Bawa, asante kwa kunisaidia mwego. Leo nilikuwa nadhalilika, lakini tungedhalilika wote, kwa maana mimi ningekuwa mtukati nisingekubali nidhalilike peke yangu, ningetaja wachawi wenzangu wote. Ila umefanya jambo kwa kunitoa pale nilipokuwa nimenasishwa. Umefanya jambo, watu wangenikuta pale, lingekuwa jambo la balaa. Sasa huyu mtoto tutamfanya nini jamani?
Huyu mtoto Kalunde dawa yake nimeshaijua. Sisi wachawi wa zamani, wachawi wa enzi za mkoloni, wala hatujadailutiwa na nguvu za Kichina, yani tuko very OG. Sasa kinachotokea hapa, wewe kwanza nenda ukajisafishe, ukaoge vizuri, na hizo rangi zote mwilini uzitoe, alafu leo tutakuwa na mapumziko. Maana yake tutakapokutana kesho, kila mmoja aje na majibu juu ya kumwangamiza huyu mtoto. Maana yake yaonekana Kalunde ana nguvu nyingine za ziada ambazo sisi hatuzifahamu. Sasa tunahitaji kupumzika kwanza na tutulize akili zetu. Na hili mliweke akilini. Kwa sasa vita yetu kubwa ni juu ya Zinduna na mtoto wake Kalunde. Kwa maana Zinduna hawezi kwenda kinyume nasi. Sisi tumeua watoto zetu, wamekufa, yeye amekula nyama. Inakuwaje huyu mtoto wake asimlete na sisi tumle nyama? Badala yake atakuwa amemtafutia nguvu za kumkinga, na ndiyo maana huyu mtoto anaanza kutuchezesha kindumbwendumbwe. Sasa basi, hili jambo limekwisha. Leo tunapumzika, kesho tunakuja kujipanga. Naamini huyu mtoto dawa yake tayari imeshachemka na imekolea moto, bado kumwagia tu.
Sawa mkuu, nimekuelewa, nimekuelewa mzee Popo Bawa. Lakini hata hivyo mimi leo siko sawa. Ulivyosema swala la kupumzika, umeongea jambo la maana. Yaani hapa nakwambia kila kitu kimeharibika, nimepagawa na nina stresi. Kwanza kama vipi usiondoke, twende hata ndani mwenzangu, tukaliwazane. Hii siku ngumu mzee Popo, unaondokaje uniache peke yangu? Twende ndani bwana na wewe, au hujanimisi?
Ai, akrkuwa akrkuwa, nipe kidogo nchangamshe damu. Hayo ndiyo mambo yangu Bibi Rebeka. Sasa kama viungo vimekazakaza, Hatuna budi kwenda kunyoshana. Hata mimi nilikumisi mubashara kipenzi changu, ila ndio vile mambo yalikuwa mengi. Unajua sio vyema kuchanganya mapenzi na kazi, na tulikuwa kwenye kazi. Sasa kazi imekwisha. Watoto wanasema kazi na dawa, twende tukapeane dawa. Ai, hayo mambo gani sasa? Wanipandisha midadi. Ayawe, wantafuta lawama. We, mwambieni bwana, hebu twende chumbani bwana, acha mambo ya kutekenyana tekenyana, tunamshana hisia zilizokuwa mbali, twende tukamaliziane chumbani.
Lakini pia nadhani hizo nyimbo hazitusaidii kitu mwalimu. Ni vyema tungeenda kwenye syllabus muhimu kwa ajili ya sisi kujiimarisha kimaarifa, kwa maana tumekuja shule kujifunza mambo ya msingi. Ila Mwalimu Sele, mara nyingi unapenda tuwe tunakusifia na kukuimbia. Hiyo naona haitusaidii, maana kuna muda hatufanyi hata vipindi, tunakesha hapa kukusifia.
Yaani wewe Kalunde ndio nakutaka kweli kweli. Kwanza leo nitakuchapa viboko hujawahi kuchapwa. Unakumbuka ulinifanya nini? Unakikumbuka ulichonifanya? Wewe mtoto mdogo wa kuniendesha mimi? Mimi mtu mzima na sharubu zangu, nimejiandaa, nimejikoki na kwenda na wewe eneo la tukio, na bado unanitolea mbavuni. Tena mbaya zaidi unanifanyia mambo ya kutisha. Leo nitakuanika kwa watu wajue wewe ni nani. Mpumbavu mmoja.
Ndiyo, tunamuunga mkono Kalunde, yuko sawasawa. Mwalimu, kila siku ukija unataka tukuimbie tu. Hizo nyimbo sisi mwalimu hazitusaidii kitu. Sisi wengine hatujapanga kuwa wasanii, maana tunataka tuje kuwa madaktari, na ndio maana tupo hapa. Lakini mwalimu, wewe umeng'ang'ania kuimba kuimba kuimba, na nyimbo kubwa unaotaka ni hiyo ya Sele kwa sababu imekutaja wewe. Samahani mwalimu, hatuwezi kukuimbia tena, au mnasemaje jamani?
Pumbavu zako wewe mwanafunzi mjinga. Maana wewe ndo unaanzisha mgomo. Mnaanzisha maandamano sio? Wengine mnaanza asubuhi, wengine mnaanza mchana, na wengine mnaanza usiku, na wengine usiku wa manane. Sasa nisikilize, wewe ndo mwanafunzi mshenzi. Kuanzia leo lazima muimbe. Kwani wakati wote mmekuwa mkiimbia walimu, mmesahau ule wimbo wa mwalimu wetu hapendi kelele, anapenda wimbo na vigeregere, akivaa nepi inamsumbua, akivaa kanga mawingu ya mvua. Sasa huo mimi siutaki, kwani mimi nimevaa nepi au nimevaa kanga? Mimi nipeni Sele. Aje twende kazi. Mwalimu Sele, mbona unakiuka maadili? Kwani hili limekuwa darasa la muziki? Hawa wanafunzi wapo hapa kwa sababu ya kusoma mambo yaliyowaleta. Na wewe ni mwalimu wa science. Hapo unatakiwa ueleze watu jinsi ya kufanya mambo makubwa waje kuwa madaktari wakubwa huko mbeleni. Badala yake unalazimisha wakuimbie nyimbo tena ya kukusifia. Unajua kuwa nitakufukuza kazi kwa huu ujinga unaofanya. Hebu toka darasani mara moja. Wanafunzi, kwa masikitiko makubwa ninasikitika kuwatangazia kifo cha mwanafunzi mwenzenu anayejulikana kwa majina ya James Anthony.